Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika uga huu wa kimataifa. Alhamdulillah, mengi tuyapatayo yapitayo humu ambayo lau kama siku wa mahali kama hapa tusingeliweza kuyapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wadhakirhum biayamillah, wakumbushe kwa masiku ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba masiku au nyakati ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kukumbushana matukio ya nyakati, pamoja na maana aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusema fadhakirhum au wadhakirhum biayamillahi, lakini pia maana haya yanaingia, maanake ayami ni jamia, inaingia mpaka siku kawaida tu, siku kama siku, kwa matukio yaliyotuka katika masiku, yaliyotuka katika tarehe, hasa tarehe ya Uislamu, hasa sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni miongoni mwa vitu ambavyo watakiwa watu wakumbushane vitu hivyo visijekuwa ni venye kusahaulika katika jamii. Uga wa kimataifa viongozi wake wametengeneza vipindi hivi, wameviratibu vizuri sana, walilahi alhamdu, kila kipindi na matukio yake. Kwa kweli ni utaratibu mzuri sana wa kusisimua ambao unatukumbusha, na hasa utaratibu wa kwamba masidi mbalimbali wachangie chochote mtu ambacho atawafikishwa, basi tunapata ilmu nyingi sana kutoka kwa mabwana humu ambayo kwa kweli tusingeliipata kama sikuweka taratibu kama hizi. Mwenyezi Mungu awalipe waratibu mabwana Bin Lodi na timu yake ambao wameweka taratibu hizi na wamepanga vipindi hivi na kuwagongea na kuwakumbusha mabwana waweze kutuletea kile ambacho kitakuwa ni faida kwetu kutokana na matukio haya mbalimbali yaliyotuka. Mwenyezi Mungu awalipe, na sisi nasi wanauga tujifunze sana katika haya na tuyazingatie sana yale yasemwayo, ambapo ndani yake kuna elimu ambayo tunaweza tukaitumia katika maisha, tunaweza tukaitumia katika harakati zetu za kila kitu, yani za kila siku. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.